Haya, Baringo hoye! Marigat hoye! Hamjambo? Chamgei. Your Excellency, nashukuru sana kwa nafasi hii. Ningependa kusema kwamba Your Excellency, kama waziri wako wa mambo ya usalama, ningependa kuanza kwa kukushukuru sana kwa ile kazi umefanya ya mambo ya usalama hapa Baringo na all of North Rift, Your Excellency. Tangu ukuje kwa kiti ya uongozi hapa Kerio Valley ilikuwa na shida kubwa sana ya banditry, lakini kwa sababu ya ile investment uliweka, ukahakikisha ya kwamba umenunua equipment ya kutosha, ukawatuma maofisa wa kutosha sehemu hii, na pia ukaleta directions kwa sisi wote ambao tunafanya mambo ya usalama. Mabadiliko makubwa sana yamefanyika Kerio Valley counties, Your Excellency, na haswa Baringo County. Hapa Baringo South haikuwa inakalika, Your Excellency. Upande ya Mochongoi huko, upande ule wa Arabal, upande ule wa Mukutani na sehemu hii yote mpaka Loruk, Your Excellency, was ungovernable. But because of the work ulifanya, hawa wananchi unaona hata saa hizi hakuna kiongozi ameomba mambo ya usalama, kwa sababu ile kazi ulifanya imetuliza Baringo hii. Your Excellency, ningependa kusema pia ya kwamba hawa wananchi wa sehemu hii ni wazuri sana, Your Excellency. Wamejitolea kwa roho moja, wamesema wanataka kuishi kama ndugu na dada, kama wao ni Pokot ama ni James ama ni Tugen, hawa wanaishi pamoja na wanafanya amani wakiwa pamoja kufanya maendeleo. Ile mashule ilikuwa imefungwa, Your Excellency, imefunguliwa sasa. Ile mambo ya farming kwa mahali ilikuwa imewachwa inaendelea. Mambo ya ulinzi na mambo ya kulinda ng'ombe, kuchunga ng'ombe, mbuzi, hawa wanafanya pamoja. Your Excellency, sasa kwa wizara tumemove hiyo maneno iende juu kidogo. Tumeenda sasa kwa sehemu ya kuondoa bunduki kutoka wananchi, Your Excellency. Na unajua kazi yenye tulianzia pale boda ya Marakwet na Pokot na Baringo County. Tayari sasa tumechukua bunduki 602, Your Excellency. Kwa Baringo alone tumechukua 170 guns, Your Excellency. Na hiyo ni kona moja tu, hatujakuja kona hii yote. Hakuna sehemu yote ambayo iko na bunduki kulingana na ile direction ulinipatia na ukapatia IG na wizara yote, Your Excellency, we will make sure that all guns that are in hands of civilians are removed so that people can live in peace. Mngetaka tutoe bunduki ama situtoe? Mimi naomba tu kitu moja. Your Excellency, hii kazi sio rahisi. Niko na marafiki wangu, wengine wamechaguliwa, wengine wanataka kuomba kura, na unajua nini marafiki na hawa, lakini nimekaa na hawa nimewaambia hakutakuwa na urafiki kwa yule anatetea bunduki ikae kwa wananchi. Na hakuna, na hata niseme hapa, hakuna public participation kwa mambo ya operation ya bunduki. Hakuna public consultation, and we will not consult anybody for us to remove guns from civilians. This operation will be targeted, itakuwa intelligence led, na hatutafanya ile ya zamani yenye mtu sijui wamama wanapigwa, wazee wanapigwa, jamii inapigwa. Hapana. Serikali ya Kenya sasa iko na uwezo ile rais aliweka kwa kuleta resources ya kuidentify nani ako na bunduki, nani ana finance mambo ya banditry, nani anauza risasi, nani ananunua ng'ombe ya ile ya wizi. We have the capability to pick those people one by one, Your Excellency. Na kila mmoja atachukuliwa na atachukua mzigo yake yeye mwenyewe. Na wewe rais, sio mimi, wewe ndio ulilete order. Ukasema mambo ni mangapi? Ni ngapi? Ni ngapi? Ni ngapi? Kama wewe unataka kuishi na kuona ufalme wa Mungu, wewe chukua ile nafasi ya kwanza, ujitokeze, ulete bunduki, utafute chief yako, utafute police station karibu na wewe, ondoa hiyo bunduki kabla serikali haijakujia, because serikali ikikujia mambo yatakuwa magumu sana. Ya pili, Your Excellency, kama wizara, hawa wananchi wengi hapa Baringo, karibu 200,000 citizens ya Baringo hii wako na ID, wako na umri ya kufika kushika ID, lakini hawajachukua ID, Your Excellency. Kulipigia tena amri yako yenye ulisema, tumeanza ile inaitwa mobile registration, Kuhakikisha ya kwamba watu wengi, haswa ukienda sehemu ya Tiaty Chapa na hii Baringo South, kuna watu wamefika miaka 50, 60 na hawana ID. Hiyo ni injustice kwa citizens ya Kenya, kwa sababu hawatapata SHA, hawatapata services kwa sehemu hii. Tunataka kuambia wananchi wote tumeleta machines ya kutosha. Tunataka nyinyi muregister, kila mtu apate ID yake ndio apate services ya Kenya, kuwa Mkenya ambaye anatambulika halisi ili aweze kusaidika. Ya mwisho, Your Excellency, wewe kupitia directions yako tunataka kufungua sehemu hii. Ile barabara umefungua hapa itatusaidia kwa security. Wewe pia umeleta directive ya resources, tufungue sehemu ambazo hazifikiwi na watu ya security. Tutafungua sehemu hizo, tutajenga an extra over 12 police stations kwa Baringo hii, ndio serikali ifikie mpaka mashinani, tubadilishe maisha ya watu wetu na tuishi wote pamoja. Mnatusaidia watu wa Baringo? Tuko pamoja. Asanteni sana. Kabla sijaketi, Your Excellency, wacha niseme tu hata kama mimi ni waziri wako, niseme kwa heshima. Mimi nilikuwa kijana mdogo sana wakati nilikuja Senate, Your Excellency. Your Excellency, nilikuwa mdogo kuliko Chemitei. Wakati nilisema nataka kusimama kuwa senator ya Elgeyo Marakwet County, wewe ulinishika mkono. Wewe personally, Your Excellency. I was barely 30 years. Hata Chemitei ni miaka kidogo hapo 31. Ukanishika mkono, ukanifunza kazi nikiwa Senate, ukanituma sehemu tofauti tofauti. Sasa nimekuwa mtu mzima, nimejulikana Kenya mzima, na wewe umenipatia kazi. Your Excellency, hiyo mbinu yako ya kumentor young people, nimeona tayari wewe umeshika mkono huyu Senator Chemitei. Your Excellency, wewe ukimentor yeye vile ulinifanyia, ukafanyia Aaron Cheruiyot, ukafanyia Senator Sang mpaka akakuwa governor na wengine, huyu kijana atafika mbali kupitia mikono yako, Your Excellency. Mnakubali? Hata Kiborek umemshika mkono amefika mahali. Si namna hiyo? Your Excellency, sisi tunaomba, mimi ninaomba kwa niaba ya generation iko nyuma yangu, shikilia sisi kijana huyu Chemitei, wananchi watampigia kura, lakini wewe shikilia mpaka akuwe mtu mkubwa, siku nyingine arudi hapa kama yeye ni waziri wa mambo ya usalama katika dunia hii. Alafu ule kijana ambaye alikuwa anashindana na yeye, huyo kijana Tobole, Your Excellency, tunataka kukushukuru kwa sababu umempatia kazi kwa ofisi yako, Your Excellency. Huyu rais amempatia kazi huyu Tobole, sasa mimi nafanya kazi na yeye na wengine wote ambao walijitolea, rais atashika mkono, tusonge mbele pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mwende muambie wale wako nyumbani ambayo sio halali, ambayo hauna leseni, na hiyo bunduki inatumika kinyume ya sheria, hiyo bunduki urudishe mapema tafadhali, kwa sababu ukingoja tutakufikia.